Naam, Mr. Mpoke, hapa mambo ya vizungu vya watu hapa. Vizungu vya nini? Wazungu nini? Lugha za Mr.
Mwakilembe, siku hizi umeacha kuniita mwalimu wa wachambuzi, umeacha kuniita mchambuzi mkuu, umeacha kuniita, unaniita Mister sasa hivi. Lakini Mister ni jina la heshima ambalo wazungu wanakuwa wanalitumia.
Ah,
Ukiona mtu anaitwa Mister ni jina la heshima sana. Kwa hiyo ninaomba nipokee hilo jina la kuniita mimi Mister kwa sababu pia ni jina la heshima. Kama vile unavyoweza kusema Mr. President, Mr.
eh,
Vladimir Putin, Mr. Donald Fred Trump.
eh.
Hata marais wenyewe pia huwa wanapenda majina ya Mr. Mister sababu ni jina pia la heshima katika ulimwengu wa kizazi hiki cha sasa. Mwalimu, umeniita Mister, kuna changamoto gani inaendelea huko ulimwenguni? Kwa sababu mimi naona mambo ni mengi, halafu nikiangalia ni kana kwamba muda ni mchache, lakini sioni kama muda ni mchache, sababu muda huu huu tunaozungumza basi wenye akili timamu wanatumia kwa ajili ya kuandaa maisha yao ya baadaye.
Mm.
Mwalimu, unasemaje bwana?
Naam, nilikuwa nataka nisikie views zako au mawazo yako kulingana na hili ambalo linaendelea huko ulimwenguni, kwa sababu naona dunia ni kama inataka kuingia au niseme ilishaingia kwenye vita vya tatu vya dunia na vita vibaya zaidi vya nyuklia. Hii ni baada ya matamshi ya Donald Trump kusema kuwa wanaandaa nyambizi mbili ambazo ni tunaita ni powered nuclear submarine au manowari za nyuklia ziende mahali panapofaa. Hakusema ni wapi, lakini wachambuzi wengi wakaja kusema hii inatokana na kauli ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev kumwambia Donald Trump kuwa kila kauli anayoitoa wao wanaichukulia kama ni kauli ya vita. Kwa hiyo akasema hivyo. Baadaye tena tumeona Urusi na China wako wanafanya mazoezi na manyambizi yao kwenye bahari ya Pacific. Sasa nilitaka kujua, je, ili wewe unalionaje onaje?
Ukanda wa Pacific ni moja ya ukanda ambao una rasilimali nyeti na una utajiri mkubwa wa gesi, utajiri mkubwa wa mafuta, utajiri mkubwa wa kila aina ya madini, na ndio ukanda pekee ambao bado binadamu ama bado hawa mataifa makubwa yenye nguvu hajaweza kuextract ama kuutumia ukanda huo vizuri ipasavyo. Kwa hiyo mbali na kwamba unaniambia kuna mazoezi yanafanyika, mazoezi makubwa ambayo nilisikia ni mazoezi ambayo yanashirikisha karibia wanajeshi 15,000, yanashirikisha karibia ndege madude mbalimbali 1,500. Ni moja ya mazoezi makubwa sana kuwahi kufanywa katika ukanda huo wa Pacific, ukanda ambao kwa asilimia kubwa haupitiki kirahisi, ukanda ambao umejaa sintofahamu kubwa, ukanda ambao una barafu ya kutosha, lakini huko ndiko ambako mazoezi yanafanyika kati ya taifa hili lenye nguvu kivita ulimwenguni la Urusi pamoja na taifa ambalo limekuwa zaidi kiuchumi kwa sasa ulimwenguni.
Mm, mm,
Nazungumzia taifa la China, ambaye na mwenyewe China tangu mwaka 2012 alipoingia kiongozi wa sasa, tunamzungumzia Xi Jinping, aligundua kwamba mbali na kwamba taifa lake linakuwa kiuchumi, lakini pia sio mbaya kuweza kujikita katika urutubishaji wa mabomu ya nyuklia, lakini pia kuongeza idadi ya wanajeshi, lakini pia kuongeza sayansi ya teknolojia ya kivita katika jeshi lake. Na mpaka sasa unaambiwa kwamba tayari taifa la China lina vichwa vya nyuklia 1,000 na wana mpango wa kufikisha vichwa vya nyuklia 2,000 mpaka ifikapo mwaka 2030, na huenda pia na zaidi ya hapo, kitu ambacho kinafanya baadhi ya mataifa yaliyokuwa yamelala kwa muda mrefu, mataifa hasimu, mataifa gharibu, nazungumzia upande wa Urusi, Umarekani na Umoja wa Ulaya kuwa macho na pia vile vile kuamua kukimbizana teknolojia hii, kwa sababu kumbuka Mwakilembe, China, Marekani na mataifa ya Ulaya wameachwa nyuma sana katika suala zima la teknolojia la kivita kwa sasa. Hata Korea Kaskazini yuko mbele ya muda.
mm,
Ukiangalia China wenyewe pia wako mbele ya muda.
Ukiangalia pia upande wa Urusi na nani wa Korea Kaskazini wako mbele ya muda. Maana ni kwamba ni mataifa ambayo kwa asilimia kubwa wameweka nguvu zao katika suala zima la kijeshi, lakini hii si salama kwetu sisi na si salama pia kwao, lakini pia si salama hata kwa upande wa Marekani. Maana ni kwamba mataifa mengine wanatakiwa pia wajiandae ama wafuate huo moto, vinginevyo basi mwenye nguvu itabidi umpishe.
Mhm.
Mwakilembe, kauli aliyoizungumza Dmitry Medvedev ambaye ni rafiki kindakindaki pia wa Vladimir Putin na ni mtu ambaye yupo katika meza ya maamuzi magumu ndani ya Urusi, na ni mtu ambaye amekuwa akiendesha Urusi kwa kupitia mlango wa nyuma pasipo ulimwengu kujua. Ni mtu mwenye nguvu na mshawishi mkubwa na taifa la Urusi. Kwa akitamka mambo anakuwa ametamka amemaliza. Japo tunafahamu kwamba wakati mwingine Dmitry Medvedev amekuwa akichukua majukumu ambayo sio yake, maana yeye ni majukumu ya waziri wa mambo ya nje. Na nani jina lake huyo waziri Mwakilembe?
Wa mambo ya nje.
Wa Urusi
Sergei Lavrov.
Sergei Lavrov ndo mara nyingi anatakiwa awe anafanya kazi hiyo, isipokuwa Sergei Lavrov yeye amejikita katika suala zima la diplomasia, mambo ya uchumi na biashara kwa ujumla. Lakini kauli aliyoizungumza Dmitry Medvedev inakuja baada ya kauli ambayo wiki mbili nyuma kama sio tatu aliyoitoa nadhani Donald Fred Trump aliyesema kwamba anatoa siku 50 kwa taifa ya Urusi kwamba liwe tayari limekwisha saini mkataba wa amani na pia liwe tayari limekwisha simamisha mashambulizi yake dhidi ya Ukraine, na vinginevyo basi huenda Marekani ikachukua hatua ngumu zaidi dhidi ya taifa hilo. Na pia vile vile kumbuke Trump amekuwa akitoa vitisho vya hapa na pale dhidi ya Vladimir Putin ya kwamba alikuwa anamchukulia kama mtu mwenye akili timamu hapo mwanzo.
Mhm.
Kumbe Vladimir Putin amekuwa ni mpumbavu na kiongozi ambaye hajielewi na wala hajui nini anachokifanya. Sasa kumbuka Vladimir Putin hana Instagram, Vladimir Putin hana Twitter, Vladimir Putin hayupo Facebook, hayupo TikTok, Vladimir Putin hayupo popote pale, lakini viongozi wengine kama Lavrov na kina Dmitry wao wapo katika hiyo mitandao wanapata kila kitu.
Mhm.
Kwa Mwakilembe, ndio maana Biblia inasema kwamba kauli yoyote, tamko lolote ambayo itazungumzwa na mtu yoyote mwenye mamlaka na madaraka ndani ya serikali ya Marekani litachukuliwa kama ni kauli ya kiuchokozi, kama ni kauli, kama ni tangazo la kivita.
Mm.
Kwa hivyo Urusi haitachukulia kwa udogo huo, itachukuliwa kwa ukubwa kama ni tangazo la kivita. Kwa hiyo katika muktadha huo Isabel Mwakilembe, ndio maana sasa kwa kauli hiyo kwamba wao Urusi wako vitani, yani Urusi wako vitani tangia hapo mtu yoyote wanayetaka vita na Urusi, Urusi wako tayari, yani Urusi wao wako vitani.
Mhm.
Ndio maana ikabidi sasa huyu Donald Trump sasa ili kuonyesha kwamba yuko serious na wala hataki matani na yuko serious kulinda mkataba wake ambao amesaini na ndugu yake, kwa sababu mkataba ule ni mkataba wa bilioni 500, mkataba wa madini nyeti na umeshasainiwa. Nakumbuka Marekani alimwahidi Zelensky ya kwamba atakapokubali kurasimisha ama kukabidhi madini azimu na adimu ya Ukraine kwa Marekani, basi swala zima la ulinzi wa Ukraine lipo chini ya Marekani. Kwa hiyo Mwakilembe, baada ya hapo ndo tukashuhudia kwamba taifa la Urusi limefanya mashambulizi makubwa ndani ya Ukraine na kuua watu wengi sana, na kauli Trump akatoa kauli ya kwamba bado Vladimir Putin ni kiongozi ambaye ni mpumbavu, bado ameendelea kuua watu wasiokuwa na hatia Ukraine. Maana ni kwamba Vladimir Putin hayuko tayari kwa ajili basi ya amani. Na utakumbuka Mwakilembe, hivi ninavyozungumza na wewe kuanzia juzi mpaka leo, kwanza ilitokea tsunami nchini Urusi na kuua watu wengi sana, lakini pia vile vile mbali na tsunami hiyo tumeshuhudia pia mlipuko mkubwa wa volkano, mlipuko mkubwa wa volkano ndani ya Urusi. Utakumbuka Mwakilembe, taifa la Urusi kihistoria wanasema kwa mara ya kwanza volkano lilipuka miaka karibia miaka mingi nyuma, kwa kipindi cha miaka 600 hawajawahi kushuhudia mlipuko wowote wa volkano.
Mhm.
Tofauti na taifa letu sisi Tanzania, volkano iliwahi kulipuka hapo mlima Kilimanjaro miaka karibia mamilioni ya miaka huko nyuma, lakini Urusi wao wamekumbwa na tetemeko hilo kubwa na tsunami imetokea. Kumbe tsunami hiyo ilikuwa ni maandalizi ya ujio wa volkano ambayo pia imetokea ndani ya Urusi. Kwa Mwakilembe, kwa kuwa wewe ni Mrusi uliyekamilika, usiache kwamba pole Warusi kwa changamoto ambayo imetokea. Hatujui wakati mwingine hawa Wanyankela Manyemela manyang'au wana tabia ya kutwist mambo na kutengeneza matetemeko, kutengeneza tsunami na mavolkano huko juu. Wana uwezo huo mkubwa sana. Kumbuka walichokifanya hivi juzi karibuni hapo. Wana uwezo mkubwa wa kutwist mambo na kusababisha matatizo makubwa pasipo kujua, ukijua kwamba ni matatizo ya asili, kumbe watu wametwist huko mao. Wana uwezo wa kusana miamba, wameshafika mbali mno, wana akili, lakini wanasema kwamba akili zikiwa nyingi mara nyingi huondoa maarifa, na unapokuwa na akili nyingi Mwakilembe utegemea kuleta uharibifu katika jamii inayokuzunguka. Kwa Mwakilembe zipo nyambizi mbili kubwa.
Mm. Mhm.
Nyambizi hizi ni nuclear powered submarine, nyambizi ambazo za Marekani najivunia, ni ambazo zinafanya kazi ya kuzunguka dunia, ambazo zina uwezo wa kukaa chini ya maji kwa miaka hata 60, kwa miaka 40. Zina uwezo, zina umeme wa kujitegemea, zinajiendesha zenyewe, zinatumia umeme wa nyuklia. Umeme wa nyuklia Mwakilembe ukatike ovyo ovyo. Lakini pia Mwakilembe, nimeona kuna mpango wa kuweza kuanza kurutubisha ama kunufaika na madini ya uranium ambayo yanapatikana Tanzania, na sisi ifike wakati Mwakilembe tuwe na umeme usio katika miaka milioni 100 huko mbele. Lakini Mwakilembe, sasa nyambizi hizi zimesogea katika ukanda huo wa bahari ya Pacific. Hatujajua ni jamba jamba, hatujajua ni Donald Trump yuko serious anataka kuishambulia Urusi, hatujajua bado. Na ukumbuke ya kwamba ipo kauli moja imezungumzwa kwamba Umoja wa Ulaya walitumia asilimia 0.001 ya bajeti yao kuweza kuisaidia Ukraine. Maana yake ni kwamba Umoja wa Ulaya wakitumia angalau hata 1% tu ya uchumi waliokuwa nao kuisaidia Ukraine, maana yake Ukraine itakuwa na nguvu mara tano zaidi dhidi ya kuliko Urusi. Hata tujajua hizi ni propaganda au ni matatizo ya akili yameshawaingia watu wengine, hatuelewi. Sababu mpaka sasa hivi Urusi yuko vitani miaka 3 na bado watu hawajafua dafu, bado mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo Mwakilembe, ni jambo la kawaida pia kwa submarine kusogea sogea. Kama ulivyosema, ni vita vya tatu vya dunia vishaanza tangu mwaka 2014.
Mhm.
Vita vya tatu vya dunia vilishaanza mwaka 2014 punde tu ambapo Urusi iliponyakua Crimea, ndio vita vilipoanzia hapo. Punde tu baada ya ndege ya Malaysian Airlines ilipolipuliwa na isijulikane imelipukia wapi na watu karibia 200, na ndipo vita vya tatu vilivyoanzishwa punde tu baada ya majimbo mawili mashariki mwa Ukraine kutaanza kujitenga dhidi ya Ukraine. Kwa Mwakilembe, nadhani maandalizi ya mazoezi ya kivita ambayo yanafanyika na Uchina na Urusi yalikuwa kwenye ratiba, lakini pia vile vile ifahamike ya kwamba siku ya kuamkia leo manake ni kwamba Urusi imeshambuliwa sana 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 na drones za Ukraine, na utakumbuka pia kuna mkataba unasainiwa kati ya Ukraine na Marekani, na ukumbuke pia vile vile Uingereza na Ujerumani wanaandaa kupeleka msaada zaidi nchini Ukraine. Maana ni kwamba bado vita vinaendelea, lakini juzi tu hapa Isa Benson Mwakilembe, utakumbuka ya kwamba Donald Trump alisema kwamba ametoa siku 50, lakini baadaye akapunguza akasema kwamba ametoa siku 12 kuhakikisha kwamba basi Urusi anatafuta amani kwa udi na uvumba, vinginevyo basi Urusi inakwenda kusikilizia mambo ambayo yasio. Anakumbuka kuna kauli alizungumza akasema kwamba yani kupambana na Irani ni kazi ngumu zaidi, lakini ni rahisi mno kupambana na Urusi. Ndicho ambacho aliweza kuzungumza Donald Trump ya kwamba anamuogopa zaidi Mwirani kuliko Mrusi. Sasa unaweza ukajiuliza Mwakilembe, sijajua kwa nini Irani anaogopa kiasi hicho, au ni lugha tu ya kivita inazungumzwa. Kwa Mwakilembe bado mambo ni magumu, bado mambo bado watu wamezidi kukabia kooni pande zote mbili, na Vladimir Putin amesema kwamba yeye kama yeye hawamuogopi mtu yoyote na wako tayari kwa lolote wakati wowote. Na ukumbuka yule Mrusi, yeye kitu pekee ambacho Marekani anamwogopa Mrusi sana, kitu pekee ambacho Marekani mpaka sasa hivi kinamuumiza kichwa dhidi ya Mrusi sio kwa sababu ya makombora hayo ya nyuklia, si Satani 1, Satani 2, si Sarmat 1, sio kwa sababu ya hiyo midude, ni kwa sababu ya spirit ya Urusi wanapokuwa vitani, kwamba Urusi anakiingia vitani, yani wao huwa hawaachi. Ndio kitu pekee ambacho Marekani anakiogopa kwa Urusi, kwamba Urusi akiingia vitani wao huwa hawaachi, yani wanaendelea tu kupambana mpaka mwisho. Sasa unafikiri mtu ana namna gani huyo? Ni mazoezi hayo.
Mm.
Sababu kama mtu akiingia vitani haachi, Ndio kitu pekee ambacho watu wa magharibi wanakiogopa kwamba siku akiingia vita na Urusi, Urusi hataki vita. Huku nyie si mnabipu, mnakaa siku 12 yote mna amani maisha, mnabipu bipu, lakini mkimchokoza Urusi mkaingia naye vitani, maana tegemea kwamba hapo kuna miaka 4 miaka 5 kichapo kinaendelea. Kwa hiyo ndio ambacho Marekani anaogopa, anahofia uchumi wake, anahofia vitu vyake, na taarifa zimekuja kwamba taifa la Irani, Waajemi hao wabishi wa zamani wa ukanda huo wanataka kuzindua kombora ambayo inafika Marekani, na kombora ambayo haitokei kwenye ndege na kombora itafika Marekani. Hawa ni Waajemi. Nakumbuka ushirikiano kati ya Urusi na Irani umekuwa ni mkubwa kwa hivi karibuni, isipokuwa ya kwamba baada tu ya vita vya siku 12 kati ya Israeli na Irani kuna changamoto zilitokea hapo, lakini Vladimir Putin ameshaelezea kwa nini hawakuweza kuisaidia Irani katika mifumo yake ya ulinzi dhidi ya Israeli. Sasa Benson Mwakilembe, upo?
Naam. Nipo, nakushukuru bwana.
Haya bwana.
Haya.